Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa viongozi wa serikali, ndugu wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tunapenda kutanguliza shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha sote kukutana hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiwanda cha Tanga Pharmaceutical and Plastic Limited kina miaka 33 ya uzalishaji wa mafuta na vipodozi na asilimia 99 ya wafanyakazi wake ni wakazi wa Tanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiwanda cha TPPL kama wadau wakubwa wa swala zima la afya kinaguswa sana na janga la corona ambalo limeikumba dunia nzima na nchi yetu pendwa Tanzania ikiwa mojawapo. Hivyo katika vita dhidi ya maambukizi ya COVID-19, kiwanda kimeona si vibaya kikatoa msaada wa tanki 5 za maji ya dawa ya kunawa mikono katika baadhi ya maeneo ambayo yanakuwa na mizunguko ya watu wengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya kiwanda cha TPPL naomba kukabidhi jumla ya tanki 5 za maji safi yenye dawa katika maeneo yafuatayo: Hospitali ya Mkoa wa Tanga Bombo, stendi ya magari Mwembe Mawazo, soko la Makorora, barabara 11 stendi ya Ngamiani, soko la Mgandini. Na vile vile Mkuu wa Mkoa, naomba nikujulishe kwamba kuna matanki mengine matatu ambayo tunayatengeneza. Moja litakuwa stendi ya Kange, lingine litakuwa boda ya Horohoro na lingine litakuwa ofisi za NIDA Tanga mjini. Nashukuru sana.
Tumeendelea kuomba wadau waendelee kutusaidia na kuchangia. Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ushirikiano na Wizara ya Afya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ummy Mwalimu wameanzisha mfuko maalum wa kuchangia ili mtu yoyote ambaye ana mchango aweze kuwasilisha kule. Na sisi katika mkoa wetu tuna utaratibu, kama kuna mdau anataka kuchangia mask, anataka kuchangia sanitizer, anataka kuchangia kifaa kama hiki cha kunawia, tunamkaribisha sana. Na tunawashukuru sana PPTL kwa mchango mkubwa ambao wameutoa. Dhamira ya misaada hii ni kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa korona katika wananchi wetu wa mkoa wa Tanga. Na mimi niombe sana, kama nilivyoeleza mwanzo, tutumie matumizi haya kwa sababu ni sehemu ya maelekezo ya wataalamu wa afya katika kutukinga na ugonjwa wa korona. Tunawe mikono mara kwa mara, tukao umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu. Hakuna sababu ya kusafiri kama una sababu ya kusafiri, na kama unakwenda kwenye shughuli zako na biashara zako, basi uende ukaendelea na shughuli zako baada ya kupoteza muda wako. Na hapa sehemu ya soko na daradara na stendi, mambo ya kushikana mikono, mambo ya kuagiana, mambo ya kusalimiana mpaka mkumbatiane, mwambie usubiri tumalize ugonjwa wa korona, tutaagiana na kukumbatiana. Sasa hivi muda huo haupo, kwa sababu huwezi ukamjua mwenzako kama tayari ameshaanza dalili za ugonjwa wa korona. Na la mwisho, mambo mawili. Moja, tulikuwa tunapambana na wageni kutoka nje wanaokuja bila utaratibu, bila kuripoti kwenye karantini. Sasa hivi ndani ya mkoa, mkoa kwa mkoa, ndani ya wilaya zetu tayari ugonjwa uko katika mkoa wetu. Kwa tukimwona mgeni amekuja kwetu, awe ametoka katika ndani ya halmashauri za wilaya zetu za mkoa wa Tanga, awe ametoka nje ya mkoa wetu wa Tanga na ana dalili za ugonjwa wa korona, tuwasiliane na tuwasilishe taarifa hizo kwa wataalamu wetu wa tiba na mamlaka za kiutawala, ili wataalamu wetu wa afya waje wamuone huyo mgonjwa na kumchukua na kumpeleka katika vituo vya afya. Lakini la pili, misaada kama hii, wako watu wanaangalia katika mtizamo wa kiuchumi, wanadhani jambo kama hili yeye anahitaji alichukue, aiba akaliuze. Ni wasihi sana, ni wasihi sana, tabia hiyo si tu umauti wako, tabia hiyo ni umauti kwa taifa letu na mkoa wetu wa Tanga. Wote kwa pamoja tuwe walinzi wa mali hii. Mali hii haina sababu ya kuondolewa. Hakuna sababu ya mtu kumwona anataka kuondoa anasema anataka kwenda kulisafisha. Mkimwona mtu anataka kwenda kulisafisha, mkamateni, mpelekeni kwenye vyombo vya dola ili aweze kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo nirudie kuwaomba tena, tulinde mali hii. Wanatoa hawa wachangiaji, wanatoa kwa kutusaidia sisi. Ziko nchi zimefunga biashara, ziko nchi zimefunga watu kutoka nyumbani. Rais wetu anataka watu wafanye kazi, lakini sio kufanya kazi kwa kukumbatiana, sio kufanya kazi kwa kushikana mikono, sio kufanya kazi kwa mtu ambaye unamwona ana dalili ya ugonjwa na usitoe taarifa.
Mimi naitwa Bwana Jackson Ruben Makuja, mkazi hapa Tanga. Lakini ushauri kwamba ugonjwa ni mlipuko wa ugonjwa, hatuna uwezo kuzuia. Kama Mheshimiwa Rais Magufuli Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliposema. Lakini pia kama wananchi, kama tumeelekezwa juu habari ya taasisi na taasisi mbalimbali, mpaka waziri wa afya amezungumza na kila siku anazungumza, na maambukizi sio kwa Tanzania tu, ni dunia nzima, ni janga la dunia nzima. Kwa hiyo hatuwezi kulikataa, lakini tunachowaomba ni kwamba Mungu mwenyewe kwa rehema zake atusaidie ili tuweze kuepuka na janga. Kwa hiyo ugonjwa wa corona na uona kwamba kama ni magonjwa mengine yanayokuja ya milipuko. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, ninashukuru mkuu wa mkoa amekuja kiongozi hapa, na hivi vyombo vinavyotolewa vitu vitendea kazi vya kuweza kunawa, na mimi pia nimenawa, na inapaswa tulichukulia kwa undani, kwa undani ya roho zetu hilo jambo. Kama tunaelezwa na wakuu wetu na taasisi mbalimbali, lazima tusharti tufuate, ikiwepo na maombi. Serikali ichukue hatua mahususi, yani ambao ni mbadala, ili kuwezekana kama hivi Tanzania hapa Tanga hapa jioni lichukuliwe tambara vile lionyeshwe nchi za mbali watu wanavyoathirika, wanavyokufa, tuone live kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari tunavyo.
Mimi ni mkazi wa jiji la Tanga mjini, barabara 15, naitwa Bwana Abdi Ali Hassani. Namwomba Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu Ali aje sasa Tanga ahamasishe wananchi wa Tanga. Hawa bado uhamasishaji wao umekuwa ni mdogo sana. Hii wala sio siri. Uhamasishaji wa wakazi wa jiji la Tanga umekuwa ni mdogo, ndio maana jiji la Tanga sasa lina wagonjwa watatu. Hata kwenye taifa wagonjwa walianza kama utaratibu huu. Tunamwomba waziri wa Ministry of Social Welfare Ummy Mwalimu, mbunge wa jimbo la Tanga kutolewa na rais, aje sasa. Wananchi waliokuwepo Geza na Mwarongo hawajui taratibu za kuhamasishwa. Viongozi wetu wang'ang'ania stendi, tuna makorora. Kazi sisi wa jiji la Tanga tulikuwa na kipato kidogo, hatuwezi kukidhi haja za kununua hizo barakoa. Namuomba waziri wa afya Ummy Ali Mwalimu aje katika jimbo lake la Tanga sasa, yeye atuhamasishe. Sisi tuko tayari kuwa naye bega kwa bega kwenye kuhamasisha.
Kimeguswa sana na hili swala, ndio maana likasukumwa kutoa msaada wa maji ya dawa kwa ajili ya kunawa mikono kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19 au corona.